News just in from Baringo County, where a brazen banditry attack in Chemoe village has left 2 people dead and 3 seriously injured. Now, this incident occurred amid a high-profile security meeting led by Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen at a nearby Kambi ya Samaki. Now, the armed assailants, suspected to be from Tiaty sub-county, also stole a large number of livestock, exacerbating the crisis in the area. Now, the attack unfolded after what officials describe as a security lapse when the Cabinet Secretary for Interior ordered a fresh vetting of all National Police reservists. Many were directed to Bartabwa for screening. Now, this left Chemoe exposed, giving the bandits a window of opportunity to strike. Now, tension is mounting amid reports that locals are forced to flee their homes, seeking safety amid the unrest.
Leo hii watu wawili waliuliwa. Moja wao ni ndugu ya huyo pastor Kandie, Reverend Kandie huyu, na huyu ni relative yangu, ndio unasikia nimestuka sana. Ya pili, kuna vijana saa hii wanaletwa kwa gari ya kaunti ambayo wameumia kichwa, wengine moja ameumia mkono hapa.
Watu wetu wawili tayari wamekufa na watatu wako na majeraha na wameletwa, wako njiani. Tunaamini Mungu atasaidia.
Waziri ya usalama akiwa kambi ya samaki akapanga watu ya NPR wote ya Bartabwa waende Bartabwa, akapanga watu ya Kiparo, watu ya askari, the formed units, the six formed units in Baringo North yote wakapelekwa kambi ya samaki kulinda mtu mmoja waziri ya usalama. Na wajambazi bandits zaidi ya 50 wakavamia Chemoe na kuchukua ng'ombe na kuua watu na kujeruhi watu.
Tunashangaa sana kwa sababu leo hii NPR wote waliitwa Bartabwa, wengine wakaitwa Bandei ya Loruk. Sasa watu wetu wanakaa peke yao bila mtu yeyote ya kuchunga hawa.
Hata Kiparo sio.
Hata kibari yote iko wanaenda kuchunga waziri. Mimi najiuliza hii kitu ni bandit kweli ama ni kitu inapangwa?